Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for all the support and love you've been showing to this show. We really appreciate. It's another day and I've got another call from mom in-law, and very urgent one that I had to come as quick as possible. And I want to apologize first to all of you guys for not showing up with ama working with security. Kama you're my fans, there was some time nilikuwa natembea na maboys wangu na nini na nini and vitu kadhaa zika happen, na that's why nataka nikiwork na another someone to be ready, because sitaki tukuwe nasumbua yeye hapa na pale. Yes, but soon enough I'll be working with my security. So thank you very much and we do appreciate you all. Thank you. Yeah, mom. Nimepata call yako and according to what you said, ama you can tell me what you said, ndio isikuwe najitafutia maneno mwenyewe. Ni nini kinaendelea, mom?
Mambo bado tujasuluhisha.
Okay.
Kijana bado haeleweki. Anashinda tulikuwa ninajaribu labda tukikuja hapa ataweza kuwa kucalm na aweze arudishe mafikira, arudi kwa boma. Lakini sasa mambo imekuwa haeleweki, hasikiki, hashikiki, anafikiria tu bibi mwingine.
Okay, let me ask you, mom. The other time I was here alitoka kama ako mlevi. What happened next?
Huyo sasa mambo yake alikuja akaanza bado alikuja akaanza kutuvuruga na akisema sasa ati sisi tunampangia mambo ingine.
Okay, alirudi tena?
Alirudi akisema tunampangia mambo ingine. Hebu sikia tu vile alisema hapa.
Babe, babe, tulia kwanza niongee nao. Tulia, tulia, tulia kwanza niongee nao. Babe, relax. Ma'am, hizi ni mambo gani naona huku? Hizi ni mambo gani naona huku, ma'am? Please. Eh? Yaani imagine hizi vitu yani mmeorganize, hata naona watu mmetuma mpaka yani mmeorganize kila kitu naona. Yani naona watu wa immigration people are here. You want to deport my wife? Mimi niache nikuambie, ma'am, it cannot happen. My wife is not going anywhere. How can mnaweza nifanyia hivyo namna gani? Huh? Nataka hao watu wote wenye mliniharibia jina na wao, nataka wote wakuje hapo. Nakuja hapo saa hii. My wife is not going anywhere. Na kama ni kukaa na huyo mama Gift, umchukue uende ukakae nyumbani na yeye. Mimi sitaki maneno yake. My wife is not going anywhere. Nakuja hapo nipatie dakika 5, nakuja hapo saa hii. Nakuja hapo saa hii niwapate hapo. Na hawa watu nataka niwapate hapo nyinyi wote.
Sasa hiyo ndio maisha.
Hiyo amekutumia leo ama ni jana?
Akasema anakuja na sasa unashindwa sasa. Amebadilika, haeleweki, haambiliki, ye kichwa yake tu niwe mama. Kichwa yake tu bibi wake Uganda, bibi wake, bibi wake. Sasa amesema tunampangia, tunampangia, tunampangia ati adeportiwe. Una imagine vile mmemraise kutoka awe mdogo mpaka saa hizi. Hajakuwa akinisumbua, amekuwa mtoto mtiifu, mkono yake ni mzuri, amebarikiwa kibiashara. Huyo mtoto akishika kitu hivi, it always multiplies. Amebarikiwa, amejijenga vizuri, familia yake ilikuwa mzuri, na all of a sudden this. Mpaka sasa hata nimechanganyikiwa, nashindwa sasa, nimeacha kazi zangu nyumbani. Baba yake pia kuna makazi zake huko, wote tulikuwa na makazi huko. Nikaona wacha nikuje mimi peke yangu Nairobi, nione kama mimi mwenyewe nitaweza kusuluhisha without the father, because najua baba yake akikuja hapa. Sijui ni Kamiti atapelekwa ama sijui atapelekwa wapi. Ndio nikajitahidi nikuje hapa nione kama tunaweza kusuluhisha. Lakini sasa ona hiyo ndio maneno hapa.
Okay, mom, try to calm down kwa sababu
No, it is very painful.
Yeah, I know.
Very painful.
I know it's very painful, but you need to calm down first. Okay. Sasa haya maneno vile amesema hivyo ni kumaanisha nini? Okay, nimesikia mambo na immigration people, sijui then it's like bibi yake anatry kudeportiwa. Okay. Ni nini anamaanisha nini hapo?
Yeye anasema ati watu immigration wamekuja huko Wanataka kumchukua bibi wamrudishe wapi?
So kwani uli contact those immigration people?
Hapana, I think hii media, vile mambo inaonekana kwa media, I think sasa mambo yake imeanza kufanya nini? Kufunguka. Maybe kuna kitu alifanya. You never know. Because unaona unatafutwa na migration, that means there's something she did or something she's been doing. Sasa vile amemulikwa hapa, sinatafutwa. Sasa yeye anaona ni mimi, ni mimi tu. Mimi tu ndio mbaya. Mimi baba yake ni mbaya, bibi yake ni mbaya, mtu na nini, kila mtu ni mbaya, mpaka hata bibi yake hata amsemeshi kitu. Masista zake ndio hawataki kuongea na mtu. Kila kitu bibi yake tu wa Uganda. Bibi yake tu.
Mama Gift ako around?
Yuko.
Ako hapa ama hayuko kwa sasa?
Sahi yuko kwa sahi.
Nilikuwa nauliza kana za like ameshajua hii habari.
Anajua, okay, tunampatia, tunamwambia vile kunaendelea.
Yeye alimpigia akamwambia hizi maneno ama ni watu wamekwambia?
Nani?
Like Baba Gift aliambia Mama Gift hizi maneno ama wewe?
Hapa ni mimi tunaambia. Because hata simu ya bibi yake hivi ashiki. Simu ya Mama Gift ashiki, hataki kusikia kitu yote hata ya watoto, hata bomb, hata sijui the last time alistep kwa nyumba yake.
Hai. Sasa hiyo okay. Sasa vile anakuwa mkali hivyo, anasema oh sijui anakuja. Okay, anakuja kufanya nini?
Si anakuja sasa ndio aniweze kunipiga kelele huku akisema mimi ndio namharibia nini? Asitaki apatane na nani? Sasa mimi na wewe na Mama Gift sisi ndio wabaya hapa. Si ndio maadui kabisa kabisa. Kwanza wewe ndio adui kabisa kabisa kabisa. Ati kama si wewe hii mambo haingeharibika. Ha? Na wewe unamsaidia ndio aweze kurudisha boma yake pamoja. Akili yake irudi aweze kurudisha. Sasa mbona wewe ndio adui? Kama si wewe hii mambo yake angekuwa na bibi yake mzuri, angekuwa sijui na nini kila mzuri, sasa tumemwanika.
Lakini yeye si ndio ako mwanyaji mama. Yeye ndo anashika hapa na pale.
No, him, he's on the right. Yeye hajakosea mtu, yeye according to him hajakosea mtu, ni wewe mbaya na sisi wabaya. Tunaingilia maisha yake.
Maisha yake. Are you guys praying for him? Because he really needs.
Yes, we do pray for him and we've been praying for him because kama ni kitu imemshika tu itoke tu. Albanus arudi the Albanus, we know. Because sahi hata akikuja hapa he's becoming so wild. Hata akisikia sauti yetu ni kama I don't know. Ni kama sisi sijui sisi ni akina nani, hata I don't know. Hataki kusikia kabisa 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 kabisa. Kabisa. Kabisa kabisa kabisa, lakini ukimtajia mwingine, yeye ndio mzuri.
Kweli. Oi. Hiyo ni kali.
Ai, hiyo sasa hapana. Hiyo sasa mahali imefika mpaka unashindwa sasa. Walianzia wakiwa huku chini, wamekaa vizuri, wamejijenga. Hata ukienda una nyumba yao vile iko smart. Sasa singeweza kwenda huko sababu huko sasa atakuwa na kifua kiburi kabisa. You're in my house, hata anaweza tufukuza. That's when niliamua let me come to my daughter's house. At least hapa at least kuna amani.
Na umeshajaribu kuongea na watu wa nyumbani kuhusu maneno? Yaani ushajaribu kuambia mzee kuhusu hii habari mpya?
Nilikuwa nimemtajia tajia nikijua it is something very small na tutasuluhisha. Lakini mahali imefika sasa, lazima nimuhusishe. Lazima nimuhusishe. Sababu tukiendelea hivi tutampoteza huyu mtoto.
Kweli.
Tutampoteza because kama sasa mtu in a sane mind una withdraw 140 kwenda kukunywa. Hiyo 140 sijui umeingiza inaweza kuwa ni profit maybe ya 2 days or 3 days. Wewe udecide kuispend drinking sprees. Na I feel anything, aende anunuliane pombe sijui mani, na hakuna kitu ya maana anafanya. Pombe, pombe, pombe. That is kama msichana ni mzuri, angekuwa akienda kwake wanatulia. Lakini mwanamke mgani huyu, kazi ni pombe. Ni pombe matusi, pombe matusi. Hakuna maisha ingine. Kuoga hata ulimuona, kuoga ni shida. Mimi hata sijui kama wanakulanga hao watu. Sasa ni maisha gani?
Alijipiga kifua hapa akasema amemfanya mtoto wako akakuwa na kitambi.
Hiyo sasa, hiyo ni hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo amedanganyana. Hata sasa amekonda, hata amekuwa mdark. Sijui I think akuli.
Because time gani mtakunywa saa ngapi na mpike saa ngapi? Si ni kuamka tu kunywa pombe basi. Waamke kunywa pombe basi, haendi kazini. Ajui kampuni vile ina run, ni Mama Gift anafanya everything. Na kama Mama Gift angekuwa mbaya, kama angekuwa mbaya, do you know angekuja apack everything, achukue watoto wake na aende. Ingekuwa yeye ni mbaya. Huh? Angepack everything in that house na lori, hakuna mtu angemkataza, na aende kule ataenda. Na ache nani? Albanus. Lakini she chose apiganie ndoa yake. Mwingine angesquander all the money, tungempeleka wapi? Hakuna pale tungempeleka. Lakini she chose apiganie ndoa yake. Unaona hata alitake time kutuambia. Aliona this is something very small, anaweza kusuluhi. Hasa vile mambo zilienda haywire, ndio akaona tupigie.
We. Hiyo maneno inakuwa ngumu.
Wewe ni daughter-in-law mgani atakaa wiki 2, hata wiki 2 iishi, atakuja kutuangalia nyumbani? When I'm not feeling well, hata atakuja tu. Na hata ataacha bwanake tu hapo na ndio mtoto wangu. Holidays watoto, mnataka kwenda wapi kwa shosh? Ananiletea watoto. She has been a blessing. By this sijaona makosa yake mimi. Ameleta familia yetu pamoja. Lakini sasa huyu mwingine amekuja kuingilia. Hebu niambie kama ni utasikiaje? Because nilikuwa nikihisi kama naweza mrarua, I don't know. No, mtoto amebarikiwa kibiashara. Anashikanga kitu, anakuja na kwambia, hey, I want to do 1 2 3. Na akianza, it always prospers. It is always prospers.
But si hiyo inaingiana na kuwa loyalty ama kuwa faithful kwa wao wenyewe pa wakiwa.
Yes.
Na so saizi akiwa hivi kweli,
That is why they opened a joint account. Kila kitu walikuwa wakifanya pamoja. Every watafanya, na wapige simu watuulize, the 1 2 3, this is what we want to do. Is it good or bad? We give them our blessings. Na wanaendelea. Wajaifanya kitu ya siri. Sasa sijawahi kuja Nairobi nikasikia ati wameanza project bila kutuambia. Lakini sasa ona sasa hiyo. Hakuna kitu wanafanya pamoja. Na ujue ndoa bila watu wawili, hiyo si ndoa tena. Because kama sasa watoto ndio wanasafa. Waoni baba yao, si hata watamsahau.
Kweli.
Watamsahau kabisa. Huyu imagine sasa Mama Gift akidecide ataenda alafu. All those years wame nini your marriage. I decide ataenda. Siwezi mfunga. Siwezi mfunga. Albanus ndio atasafa.
Kweli.
Because ataanzia wapi? Because huyo hata ulimuona huyo si bibi kabisa. Huyo si bibi hata kidogo. Hata kidogo. Because bibi mgani anakuja ni kazi ni pombe, akuja ni tukane. Hata ana hiyo heshima ati huyu ni mother in law. Unajua ingekuwa mwanamke mwingine angekuja hata aseme maybe hakujua kulikuwa na nini, kulikuwa na ndoa. Because mtu mwanamke tu mzuri anasema akima mpole, mimi sikujua Albanus alikuwa na nini, alikuwa na boma. But shamelessly nilijua, nilijua, nilijua. Because mwanamke ataficha. Hata aseme akipole. Alafu that time utasema labda mtoto wangu alidanganya huyu msichana. Lakini yeye hata hana aibu kusema alijua, na watakaa wakiwa wawili.
Unajua one thing na like na hiyo mom ni vile unasimama na Mama Gift hata kama yani una go against your own son, unasimama na msichana mwenye amezaliwa na mama mwingine.
No, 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 that is not going against, ni kusimama na ukweli. Because kama sasa nisimame na Albanus. Na niseme Mama Gift ni mbaya. Kule ameenda saa hizi. Si mimi ndio nitaitiwa maiti huko amekunywa pombe ameanguka kwa mitaro.
Kweli.
Because tutafunika, tufunike, tufunike. Siku moja mambo italipuka. Ikilipuka ni mimi ndio nitaumia. Mimi ndio nitaumia.
Very true.
Alafu msichana wenyewe tumwekele mambo yaiko kwa nini? And I also have daughters. I also have daughters. Alafu kwa nini danganyani ati nisimame na uongo? I don't want to be a homebreaker. I've never been. And siwezi taka. Me, I want unity. That's why I came all the way kukuja kusuluhisha hii maneno.
Asante sana mam kwa vile umeji-explain. Ni vizuri sana, hata imenifurahisha. Japokuwa kidogo nitauliza wakwe ama Wale wengine wako mama ya Mama Gift sasa, mama ya Kate, mmezungumza na wao?
Tulizungumza nao. Of course, definitely sikutaka pia waone kwa mtandao kama mimi. So nilizungumza nao. Her mom is so comfortable. Kaniambia kama ni nini kesi, najua wewe ni mzuri. Najua utabagua.
So she trusts you.
Very much.
Oh,
Very much. And we are very good friends. Very good friends.
wow.
Hata ana wasiwasi. Familia ina wasiwasi.
Mm-mm.
Hata kidogo, hata. Because ingekuwa mwingine ingekuwa shakimbia Nairobi.
Yeah, very true, very true.
Angekuwa shakimbia, lakini alisema, uko huko. Ni kwako. Tatua utatuambia. Ikishindikana tuite. Tuite.
Hii ni mzuri kusikia. At least unajua tunajaribu kuweigh side zote ndo nisije nikakuwa nakuelezea huku kumbe kule pia kumewaka moto na hatujui. So according to wewe now vile nimesikiza hiyo voice note, it's like he is coming, right?
He is coming.
And the way he is coming, uko prepared na yeye kumwambia nini?
Nataka akuje tuongee sasa tukiwa sisi wawili. Maybe atafunguka akili.
Or this time round uteremshe tu sauti umwongeleshe.
Niteremshe calmly, we see.
Okay. You know,
Nijaribu kuweka uchungu chini kidogo nione kama kia.
yeah. Unajua mi nilijaribu kumpeleka hata kwa pastor and the guy seems to be confused. Not like ako 100% kwa the
Not seems, he is confused. He has become an animal. He doesn't even care about views ya anyone else apart from that girl. Hataki kusikia view, hata ukimwambia nini, ako tu anaruka, anakasirika, apigapige vitu, mnanichukia, mtaki bibi yangu, sijui sababu ametoka sijui wapi, ni mrembo, sijui nini. Sasa unashindwa, mi sijui hata kama ni mapenzi. Hii sijasikia. Sijaona mapenzi kama hii mimi. Because mapenzi ni ya kuleta watu pamoja. Yake inatutenganisha.
Kweli.
Inatutenganisha.
Imekuwa so serious.
Very and very shameful. Unashindwa sasa. Ilifika hivyo wapi? Alibadilikia wapi?
Kweli.
Alibadilikia wapi? Ama nini lilifanya? Huh? Because mtu tu akuje achukubebe, akubebe paka na akili. Atuwe ufikirii tena. Huyu akisema ndio kuko. Yaani amebebewa paka akili. Na Albana si mtu hata atauga mara mbili kwa siku. Sasa ulimuona. Sijui hata we, mimi sijui.
Try to calm down.
Yeah, me I don't know.
Ujue wewe ni mama yetu hapa and wewe ndo utaweza suluhisha hii maneno. Unaona? So the more unapandishwa na hiyo hasira kidogo inakuwa kwetu ni shida. Unaona? Tafadhali.
No, surely even you, surely. Umelea mtoto hivyo vizuri, umemlea vizuri, hajawahi kuwa na shida yoyote apart from hizi shida za kawaida za. Okay, there is small small, hiyo ni kawaida. Lakini ikifika hapa mahali ati mimi ni mama yake, mimi ati hataki kunisikia. Nimeacha kazi zangu, nimeacha mzee wangu huko, nikuje nisuluhishe nyumba yake. And he's not a child. He's not a baby. He's the firstborn. Anaonyesha wengine watu nini? Hakuna sister, hakuna siblings. Anaonyesha nini?
Salam.
We've struggled. We've struggled. Mimi a preschool teacher, ufanye hivi, ufanye tuitions, babake ni afanye hivi, afanye ndio wasome. Alafu sasa hii ako supposed kuwa nakaa na enjoy wajukuu wangu, naletewa kesi za upuzi kama hizi.
It makes sense. I'm sorry, mom. I'm sorry. No. Don't cry, tafadhali. Machozi yako for real. I can't afford it. Tafadhali. No. I really do respect your mom. I really trust you that you're gonna handle this case kama wewe na ita work. Please. Sawa. Yeah.
Stay strong. You came here to solve. I believe you and I trust you. Believe you me. Please. I do. Please. Hiyo machozi isishuke. Please. I really believe you. Kama kwanza kuna mtu kwa hii kesi ameamini mwingine, mi nimekutrust sana. Please. Sawa. Yeah.
What?
Yeah. And if it have, kama ita have kuita how your husband I have kufika, ndio at least turudishe Mr. Albanus kwa boma. For real, I'd like it more than we kulia, kwa sababu ukilia pia mi utanitoa machozi and I really don't like it.
It is a pain. It is so painful. Nimejaribu kuvumilia. Nimejaribu mpaka nashindwa. Where did I go wrong? Is it my mistake? Did I trust him too much? I don't know. Where went wrong?
Hujaifanya makosa. Believe you me, you've never ever done any mistake.
Now why in my house? Kwani ifanyike kwa boma yangu? Kitu hukutarajia. Unajua kuna mtoto unaweza sema hata ikafanyika utasema we expect it. Lakini that's a shock and a big blow to the family, because I don't think kuna mtu yeye of all my children, ye singemdhania hivyo. Hata singefikiria anaweza fanya kitu kama hiyo. Singefikiria. Sasa imeni, I don't know. It's just too shocking for me and too painful and too shameful. I just pray God amguze na arudishe fahamu yake, narudi kwa boma yake. That is my prayer for him. Narudi kazini. Because hata hiyo kampuni bibi peke yake ni ngumu.
Hawezi make kila kitu.
Hawezi make kila kitu. Unajua huyu akifanya hii, huyu anafanya hii, huyu akifanya hii, then they bring ideas together. Sasa akiwa peke yake, yeye ndio hapo nyumbani bado inamngoja. Hataweza. Hataweza peke yake.
Oh, I'm really sorry, mom. I'm sorry and I
Yes. Come in. Ingia.
think it's him.
Nini mnafanya huku wewe? Nini mnafanya huku?
Sasa mimi nimefanya nini? Ah, nini bana?
Nini mnafanya huku? Hizi vitu
Umeanza fujo saa ngapi?
Nini nimefanya?
unaweza vunja hizi vitu. Hizi
Umeanza fujo saa ngapi?
Acha we,
vitu nitavunja
Ni
acha.
hizi.
Nini nimefanya?
nini?
Acha ujinga bana.
Eh? Wewe.
Hebu tulia.
Ni nini fujo?
Ah.
Kijana.
Hebu tulia.
Iko wapi ndo?
Kijana.
Ni nini?
Nitandike.
Nini unafanya sasa?
Unajua sasa?
Kijana.
Hebu tulia.
Wachana na yeye.
Hebu.
Muache. Wachana na yeye. Keti hapo. Unaniumisha kichwa mpaka lini wewe?
Hao ndio watu ulikuwa umeniitia mama.
Keti hapo.
Mama.
Keti hapo haraka.
Hao ndio wale watu ulikuwa umeniitia.
Kama mimi ni mama yako utaketi hapo na utanisikiza.
Hao ndio wale watu hata ukaa chini naweza kaa.
Utanisikiza. Keti.
Hao ndio wale watu ulikuwa umeniitia.
Keti. Eh?
Hao ndio wale watu ulikuwa umeniitia.
Umekuwa nani wewe?
Eh? Hao ndio nani wewe?
Nini?
Wao si.
Hii akili yako imekuwa na nini? Nini uji uko nayo sasa usikii siku hizi? Usikii siku hizi? Umekuwa wewe sikiza.
Ah, tulia bana. Ah, tulia.
Na hiyo kurusha mikono hivi. Ni nini nakusumbuaga wewe siku hizi?
Sasa
Ni nini? Ni nini wewe?
Mama, hao ndio wale watu ulikuwa umeniitia.
Eh?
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 Hmm? Mama, hata wewe unaweza furahia nikiwa.
ama hata usifai kuchukua slippers, chukua hata mwiko upige
Eh?
Hmm?
huyu mtu. Juu ah, hii nini?
Mwiko ama huyo sasa utamtia baba yake mpaka saa hizi sasa.
Kama ni kukaa nitakaa, nitakaa, nitakaa.
Eh, keti chini. Keti chini.
Nitakaa.
Hizo siku zote nimekuwa hapa kesi ni wewe peke yako.
No, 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 no.
Do you think you are very special? So you stop your
Hebu
Toka mbele yangu.
stupidity and sit down.
tuache kusumbuana tafadhali.
Eh?
Ongea na mama yako.
Ni nini wewe? Nini nakusumbua? Eh? Huyu mwanamke ni amekupatia? Ni amekupatia?
Ma, Hiyo kitu umepanga haiwezi.
Nini amekupatia? Eh?
Haiwezi.
Eh?
No.
Amekupatia nini?
No. Absolutely no. Haiwezi, haiwezi kuwa mama. Haiwezi, hiyo kitu umepanga haiwezi.
Yaani umekuwa paka na mdomo ya kunirudishia wewe. Umekuwa paka na mdomo ya kunirudishia. Eh? Hebu keti hapo chini tuongee sasa.
Ah, ndio wale.
Keti na unyamaze.
Ah, ndio watu, ndio ulikuwa unaniuzia.
Kama si huyu ungekuwa umetumbukia kabisa. Ungekuwa umetumbukia kabisa.
Mama, nikuulize swali mzuri, eh?
Ungekuwa nani?
Hmm? Mbona unasaidi na mtu mmoja na hutaki pande hii ingine?
Eh? Eh?
Kwa nini unasaidi na mtu mmoja na hutaki pande hii ingine?
Mama Gift, leta makosa ya Mama Gift.
Hmm?
Leta makosa ya Mama Gift.
Nipatie ya Mama Zawadi.
Eh? Huyo mtu anarukaruka kelele mingi hapa, hana adabu, amekuja na amevaa ako uchi.
Nipatie ya Mama Zawadi.
Amekuja hapa akiwa uchi hapa.
Ati yako uchi. Huyu mwingine anavaanga aje?
Eh? Amekuja hapa akiwa uchi.
Hakuna mahali anaenda.
Kelele matusi. Kelele yote matusi.
Mam, mam, umenilea.
Eh? Mpaka unaenda unamchukua, unaenda kutoa mahari ukipeleka na nini wazazi wengine hapo.
Nakwambia umenilea. Mrudishe bibi yangu, mrudishe Uganda.
Eh? Eh?
Mrudishe.
Na atarudi.
Ah, ndio
Sasa siko nimefikiria na sasa atarudi.
arudi aje?
Hii magoti tutampigia mwenye na atarudi.
Ah.
Na atarudi.
Hata yangu nimepiga, arudi.
Eh? Atarudi.
Arudi, hata yangu nimeenda.
Na hata utakuwa ukisikia, utakaa hivi, utakuwa ukikaa hivi, unajiuliza ulikuwa kaa chini kwa hebu keti tuongee, uniambie mlianza na wapi?
Arudi. Mtapiga ingine gani? Hakuna mahali ataenda. Nilikuwa nataka tuongee lakini sasa imekuwa ile wasi. No. Mpaka mmetuma watu, hmm? Mmetuma watu kwangu. Hmm?
Tutawatuma tafuta Eh.
Wa immigration wakuja, hakuna mahali anaenda.
Makosa yake kuanikwa ni huyu msichana amejificha.
Nakwambia hakuna mahali anaenda.
Kwa nini anatafutwa? Kwa nini anatafutwa kama ni mzuri sana?
Hmm?
Kwa nini immigration namtafuta kama ni mzuri sana?
Anatafutwa aje?
Kwa nini anatafutwa?
Anatafutwa aje? Hmm?
Anatafutwa makosa gani? Domestic issues haiwezi fanya mwanamke atafutwe.
Ma.
Umesikia? Anything domestic haiwezi fanya afukuzwe. Kwa hivyo atafutwe.
Okay.
Kwa hivyo kuna maneno amefanya huko ndio anatafutwa.
Mama, acha nikuulize. Mama, acha nikuulize.
Nini amefanya?
Acha nikuulize mama.
Nini alifanya huko kwao akatorokea huku?
Mama, acha nikuulize. Hakuna makosa alifanya.
Nini alifanya?
Mimi ndio nilimpenda.
Na kwa nini anatafutwa?
Mimi ndio nilimpenda.
Kwa nini anatafutwa?
Sikiza mimi hata mimi nikuelezee mama.
Nakuuliza kwa nini anatafutwa? Hebu jiulize kwa nini anatafutwa?
Anatafutwa, anatafutwa, anatafutwa na nani?
Kwa nini? Kwa nini? Eh? Wewe mwenyewe umesema immigration imefanya nini?
Na nani? Hmm?
Eh. Yaani wewe hata ujielewi, unaongea hii, unaongea hii, unaongea hii, unaongea hii.
Nakwambia hiyo kitu ni wewe. Hii kitu ni nyinyi mmepanga na hamjanihusisha.
Eh. Mm.
Kitu anatafutiwa, nyinyi mnajua.
Eh. Hebu niambie anatafutiwa nini?
Mnajua.
Eh?
Ma, you know everything.
Nilifanya kuja jifiche huku?
Mnajua kila kitu.
Kwanza huyu mwanamke hata kona idea hata.
Mnajua kila kitu.
Eh.
Mnajua kila kitu yenye anatafutiwa na hao nini?
Hebu nikuulize.
Hao maskari wa immigration.
Mm.
Unajua. Na mtakiona nyinyi.
Sisi.
Hakuna mahali anaenda.
Eh?
Hakuna mahali anaenda.
Wacha nikuambie kitu moja.
Nini uliona mbaya kwa Mama Zawadi, uoni kwa Mama Gift? Mbona utaki unasaidi na mtu mmoja?
Mama Zawadi mzuri yake ni hebu niambie just one thing ya Mama Zawadi mzuri. Just one. Just one. Nini mzuri?
Ni mrembo.
Apart from kara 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 kara, nini ingine mzuri?
Ni mrembo.
Anaongea anaongea na hata ajui ni anaongea. Nini ingine, nini mzuri?
Nataka nikuongezee nini ingine mama?
Nini mzuri? Ni nini mzuri kwake? Compare her.
Ananivulianga manguo vizuri. Ananitreat kama
Hizo nguo zilikuwa chafu hapo zinakaa za wiki 3.
nakwambia she treat me as a husband.
Ni kama mna rewind nguo.
Hmm?
Hiyo koti, ukiona koti ina shine, that means mna rewind nguo. Mna rewind nguo. Hizo nguo zenu hata mfuangi. Na kwanza kuna nguo ngapi huko?
Ma'am.
Unaacha nyumba yako mzuri, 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 mzuri.
Kwa hivyo unataka kuanza kunivulia manguo tena?
Uko na bedroom yako mzuri, mzuri.
Ma'am.
Ni nyumba gani unaishi?
Nakwambia ma'am.
Anauliza ni nyumba gani unaishi? Unaacha nyumba yako mzuri.
Nyumba iko na shida gani ma'am? Nyumba iko na shida gani ma'am?
Unaenda nyumba gani? Ni wapi hapo unaishi?
Hmm? Kama nyumba ina hii ya Mama Gift haina.
Wewe umebarikiwa, umebarikiwa kutoka, umebarikiwa, umepanda stairs, ladder, ladder.
Kwa
Eh? Na sasa umetoka huku unarudi chini.
hivyo, ma'am, manguo ikuwe safi, manguo ikuwe au afadhali ikiwa chafu na kuna amani.
Eh?
Kwa hivyo manguo ikuwe safi, kwa hivyo manguo ikuwe safi na hakuna eh?
Ni wapi huko mnakaa kwanza? Usikie aibu ukiingia kwa hiyo gate.
Eh?
Usikie aibu ukiingia kwa hiyo gate.
Ikuwe safi na hakuna mapenzi itakuwa namna gani?
Eh?
Eh?
Ndio nakuuliza hata we mwenyewe usikie aibu ukiingia huko unaingia huko kwa huyo sijui anaitwa nani huyo, sijui kanani yako.
Ikiwa safi. Wapi? Mama Zawadi Kamacha.
Eh? Usikie aibu ukiingia kwa hiyo nyumba.
Ma'am.
Umeacha nyumba yako, gate, kila kitu.
Ma'am. Nakwambia huko kuna amani.
Mungu alikutoa huko.
Kuna amani. Huko kuna amani huko.
Eh?
Huko kuna amani kabisa.
Na kama kuna amani, kwa nini unapotelea kwa pombe?
Eh? Pombe ni mimi uamuzi wangu vile niliamua kuwachukua wote.
Kwa nini unapotelea kwa pombe? Hakuna cha uamuzi. Pombe kama ni starehe ungekuwa unajiweza, lakini wewe pombe yako unatumbukia.
Ma'am, si umenilea?
Unakuja tuliwe na guts.
Umenilea.
Kwa nini unakujaga ukiwa mlevi?
Nikawa mtu mkubwa, ukanisomesha.
Lakini uoni hiyo.
Nikawa mjanja, nikafanya uamuzi.
Uoni hiyo. Uoni hiyo.
Uamuzi wangu sio ni wangu.
Ungekuwa mzuri ungeangalia kule ndio umetoka.
Na
What is going through to pay your school fees, to raise you.
Eh?
Yes.
Lakini sasa Umekaa, umekuwa mtu, umekuwa kijana, ukakuwa barubaru, ukaoa, na unyamaze niongee sasa.
I accept.
Mpaka ukaoa.